Sikiliza, usitake majibu, taka kanuni ya kupata majibu. Nimekuja kukupa kanuni ya kupata majibu. Kuna watu wanang'ang'ana, wanasema Pastor Benja, tupe majibu. Nimekuja kukupa kanuni ya kupata majibu. Hata kama sipo, Yesu yupo. Utaipata kanuni, utaenda utapata majibu. Nipo kama mtumishi wa Bwana kukuonyesha kanuni ya kupata majibu. Sata paradia imono sita ya Maria. Saa imefika, saa imefika. Hauwezi ukauona uhuru wowote kwenye maisha yako ya kiroho na ya kiuchumi nje ya maarifa na ufahamu wa Mungu. Kwa sababu ukishaupokea ufahamu, utaanza kuongea kulingana na ufahamu uliopata kwa Bwana. Na haya ndiyo maarifa ya Mungu ambayo nakupa ili upate kuwa na ufahamu, na ufahamu utakusaidia kuwa huru. Nilichokuwa nacho ndicho nakupa, nakupa ufahamu. Watu wengi wanawaombea watu, miujiza inatokea, hawawaambii wametoka, wamefikaje hapo. Sikiliza, mimi nimefika hapa nilipo sio kwa sababu watumishi wenzangu walitaka mimi niwe mchungaji. Kuwa mimi mtumishi wa Mungu nililazimisha mpaka familia yenyewe ilikataa. Bidii yangu katika Bwana ndio imenisimamisha hapa. Nguvu nazoziona sio nguvu za Jumapili. Mimi naumisha akili sana, namna gani nipate maarifa ya kiroho yatakayonipa stamina ya kiroho. Maana kwenye huu ulimwengu huu tuliokuwa nao, ukiwa hauna Mungu ndani, ukiwa hauna nguvu ya Mungu ndani, utakufa ukiwa na umri mdogo. Tupo kwenye ulimwengu wa ushirikina mwingi sana. Watu wanalogana mpaka madhabahuni. Tunawaona wachungaji wanapostiwa kwenye mitandao, mchungaji apata stroke alipokuwa madhabahuni, mchungaji afa kwa kunywesha sumu na mtu asiyejulikana, mchungaji aanguka akiwa bafuni anaoga, afa hapo hapo. Tunasikia matukio. Nisikilize mwana wa Mungu, unatamani kuwa huru? Unatamani kuwa huru? Unatamani kuwa huru? Hauwezi ukawa huru kwa maombezi. Unakuwa huru kwa kupokea maarifa, alafu unaanza kuomba kulingana na yale maarifa ambayo umeyapokea kutoka kwa Mungu. Maombezi ni kwa ajili ya watu wasioamini, ndio wanabeziwa huko. Lakini mtu aliyemwamini Yesu, yeye anajijenga uimara kwa maombi. Sikiliza, nitazama. Pambana kuelewa ulimwengu wa roho sana ili uwe huru kwenye hii dunia. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Danieli. Danieli alikuwa ni mtu mwenye kibali kwenye utawala wa serikali ya Dario. Alikuwa ana roho bora kwa sababu watu waliokuzunguka mtaani kwako hakuna hata mmoja anayefurahi wewe uwe bora kuliko yeye. Narudia tena, uliopangana nao kwenye biashara, ulioko nao kazini, naongeza kwa msisitizo, hata mpendwa uliyekuwa naye kanisani atamani uwe bora kumzidi yeye, Ni lazima apambane kuhakikisha yeye anakuwa nafasi bora ili wewe usiwe nafasi iliyo bora. Kusema amani sio sawa. Sio kila anayesema ubarikiwe ni kweli natoka ndani. Mwingine anatimiza sheria na utamaduni wa kukusalimia kwa sababu anajua wewe ni Mkristo, kwa sababu anajua wewe umeokoka. Lakini ungetafuta mawazo ya moyo wake, ungejua ya kwamba ana mawazo mabaya. Utashinda. Ngoja nikuambie, cheki watu walivyokuwa ni wabaya. Wanamuona kila siku, wanamuona Bartimayo aoni. Inawezekana walikuwa wanampa msaada kila siku, anampa msaada Bartimayo kwa sababu ni kipofu. Nitazame nisikilize, kwa sababu ni kipofu. Siku Bartimayo alipoamua kupambania yake ya kwamba leo Yesu akipita nitamaanisha kumuomba mpaka aniguse macho yangu nipate kuona. Alipoweka mikakati hiyo, watu waliokuwa wapo karibu naye, wako pamoja na Yesu, wakamwambia, acha, unamsumbua mwalimu. Hii ni elimu ya juu zaidi sana. Hata mpendwa uliyekaa naye kwenye kiti apendi wewe uwe nafasi bora.
Amen.
Hii ni lugha ya rohoni, ni lugha ya rohoni kubwa sana hii. Hata mama yako aliyekuzaa apendi wewe uwe nafasi bora.
Amina.
Kama wangekuwa waungwana wakati Bartimayo anamwita Yesu, wangemsaidia kusema, Yesu, mhurumie ndugu yetu mpendwa, tuko naye siku zote kanisani, aone anaitwa Bartimayo. Yesu, naomba umguse umponye. Wao wanasema unamsumbua mwalimu. Hawataki. Hey, my God. Usimsubiri mpendwa mwenzako atakaye kusukuma umwelewe Mungu. Kama umeambiwa twende kwenye madhabahu ya urejesho Jehova Jireh Temple, tuonane na Pastor Benja, wao ukiniona ning'ang'anie mpaka upate ambacho umekuja kukipata hapa, na ukikipata uendelee mbele. Usifikiri utakipata kwa msaada wa jirani yako, naye anatafuta cha kwake.
Amina. Amen.
Danieli alipoona lile zengwe, wafanya kazi wenzake wanamtengenezea vitu. Sikiliza, kama watu wa tumbo moja, mwenzake alipoonekana ya kwamba sadaka yake imepata kibali mbele za Bwana, watu wametoka tumbo moja, mmoja akakasirika, akachukua kisu, akachukua akamuua ndugu yake. Kama Kaini alimuua Habili, ni nani anayefurahia wewe unyanyuke? Kama watoto wa tumbo moja, mmoja alipoona maombi ya mwenzake amejibiwa, alimuua mwenzake. Sembuse mtu umekutana naye kazini, sembuse mfanyabiashara mwenzako umekutana naye Mwigobero, sembuse mfanyakazi mwenzako umekutana naye shuleni, sembuse huyo. Mataya disha Laiza mahado kosa kata. Naongea hivi ili uhame kwenye ulimwengu wa damu na nyama, uelewe matatizo mengi yanaanziaga rohoni. Uelewe sana mambo ya rohoni, ndipo utashinda na kuwa huru. Unaponiona hapa, kuna vita nyingine Kuna majaribu mengine nilisababishiwa na wapendwa. Mpendwa ambaye namwombea kanisani akanisababisha kwenye jaribu. Lakini namna ya kushinda, sikushindana naye mwilini, nilitafuta namna ya kushinda kanuni ya rohoni. Kuna mapito mengine nimekutana nayo, ni watumishi wenzangu wamenisababishia nipite kwenye mapito fulani. Sikuyashinda kwa namna ya binadamu, niliangalia rohoni, nikajinyenyekesha chini, nikamwambia Mungu, hapa nashindaje? Bwana akaniambia hivi, kanuni ya kushinda hapa ni hii. Nilitafuta kanuni ya Mungu, nimeshinda. Ndio leo nasimama kuhudumia. Wale watu wenzake na Danieli walipoona Danieli ana kibali kwenye utawala wa Dario, wakatafuta namna ya kumdhibiti Danieli, kibali chake kiharibike. Walichokianza, wanatheolojia wanasema walianza kwanza na maneno ya kumgombanisha Danieli na bosi. Ndio maana uviangalie sana vitu vinavyokupelekea kuitafiana wewe na mchungaji. Ukiviona tu vinaingia, ujue umekosana na Mungu. Ujue hiyo ilikuwa ni vita ya roho ya juu sana. Alama yoyote itakayokupelekea ukosane na madhabahu inakupelekea wewe kukataliwa, kwa sababu madhabahu ikikutema umekataliwa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kusaidia tena, ni lazima urudi tena kwenye madhabahu. Danieli alipoielewa ile vita, wakasema hivi, hatutampata Danieli, nitazame mimi, niangalie mimi, ninayo majibu yako saizi ninavyofundisha, usiangalie kiti. Danieli alipo walitafuta, Biblia inasema katika Danieli 6, wakatafuta njama namna ya kumwangusha Danieli, hawakuiona sababu ya kumshtaki. Wakasema hivi, hatutampata Danieli isipokuwa katika mambo ya Mungu wake. Walipotafuta katika mambo ya Mungu wake, walielewa Danieli ni mtu ambaye yuko kwenye serikali, lakini kile kibali na heshima aliyokuwa nayo, yule Danieli ni mnyenyekevu sana kwa Mungu. Lakini pia Danieli ni mtu wa ibada sana. Ndio maana hauwezi ukawa bilionea mkubwa kwenye hii dunia unataka Mungu akunyanyue kwa ibada ya Jumapili. Never. Kawatafute wakina Ibrahimu, walikuwa na maibada. Kawatafute wakina Daudi, walikuwa na maibada ya mara kwa mara. Kawatafute wakina Ayubu, walikuwa na ibada ya mara kwa mara. Kwa sababu wale watu wakasema hatutapata namna ya kumshtaki Danieli isipokuwa katika mambo ya Mungu wake. Wakasema hivi, ngoja tutengeneze jambo ambalo tutamuonyesha kama vile mfalme tunampa heshima, ila lengo lake tumtafute Danieli asiende kuabudu ndani ya mwezi mmoja. Wakatengeneza sheria. Ndio maana ukija kubahatika kuwa kiongozi wa juu au wa idara yote, au ukija kuwa mchungaji, usitendee kazi kila neno la mshirika, maana huwezi kuelewa kila wazo linalokuja. Usilijibu kwa haraka. Sio kila jambo mshirika akikwambia kuhusu habari ya mtu mwingine ujibu kwa haraka. Ujihadhari, kwa sababu yawezekana kuna wivu wa kibinadamu hapo unapita, unakutaka wewe uamue vibaya. Wakaandaa sheria. Walipoandaa sheria, mfalme